Hata unajaribu kutoa sauti na huku chini ndio itoke na nguvu. Iwe ishara ya upendo wangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana. Unajua jamaa moja niliunganisha, nilibariki ndoa yake, akaniambia, Father, utakapofika mahali pale huu unasema kwamba I now with the powers vested on me I declare this marriage to be valid. And these people, Joseph and Jane, are husband and wife. Hapo tunapiga makofi. Kaniambia ukisema hapo, ongeza mahali pengine penye huu unasema kwamba you can now do the necessary. Akaniambia hapo, Father, uketi chini kwanza so that I can do the necessary. Nile unasema you can now kiss the bride. Jamaa, niliposema you can now do the necessary, jamaa alianza kutayarisha mdomo. You know, it was so interesting. Na nikasema if truly God is good. Kama hivyo ametayarisha, ndivyo atakavyoendelea kutayarisha hii ndoa yake, shetani hataingia. Hataingia kwa sababu alitayarisha ule mdomo. Mimi nikainama nikasema, my God, give them the grace. Give them the grace so that they do not act before us. You know, people act. Na baadaye unauliza upendo ulienda wapi? Unasema, Father, kwani kulikuwa na upendo? Hakukuwa. We only share the common roof, nothing else. Tuko hapo kwa sababu ya watoto. Watu waliachana kitambo kwa sababu huyo ndio utasema hao ndio wanaume, na ni wewe ulimleta hapa na ukasema mwenzangu, pokea kitu hii. Na unaanza na hii kubwa. Unajua hata tunaambiwa, by the way, do you know the philosophy of these fingers? These fingers. Tunaambiwa kwamba these fingers hazikuwa zinakaa hivi, lakini hawa ndugu waliachiwa mali na baba yao, na baada ya kuachiwa mali na baba yao, yule mkubwa aliamua kupora wengine, akawanyang'anya kila kitu, hawakupata kitu, na wakasema utatutambua, kaa na mali yako na sisi tutakaa na huku, kwa hivyo sisi achana nasi. That is why tunapoweka vidole hivi, kumbukeni huyu jamaa ndiye alinyang'anya hawa wengine wanne. Huyu jamaa, wewe uko wapi? Kama una upendo, kile ambacho sio chako rudisha haraka, kwa sababu sio chako. Tafuta urafiki na watu, acha kutafuta urafiki na vitu vya dunia hii. Ndio unakuta ya kwamba leo umenunulia bibi gari, lakini kwa sababu mmekosana kidogo, ushatuma watu, endeni mchukue hiyo gari mkaiuze, wacha atembee mguu, atambue, akumbuke kunishukuru. Anakushukuru kwa sababu ya gari? Si akushukuru kwa sababu ya vile ambavyo mmelea watoto na mumeshiriki sakramenti za kanisa. Unakuta ya kwamba wewe bado unang'ang'ana, unasema kwamba unataka ndoa yako Ruto na Gachagua wakirudiana, siku hiyo ndio utafunga ndoa. You know, ni yao watafunga ndoa ama ni wewe? God is good. Ati mimi nilikuwa nimewalika wawili na kwa sababu wametengana, mimi sikualika Kindiki. Kwa hivyo wacha tungojee, wakirudiana tena nitafunga ndoa. Ndugu zangu, asante. Kuna huyu jamaa ambaye bibi yake alienda kujifungua before the Second World War. Na alipoenda kujifungua, tunaambiwa kwamba penye hospitali ambao alipeleka bibi yake ni ya Kikatoliki, na kulikuwa na msalaba nyuma ya kitanda ambacho huyu mama alipewa. Na kwa sababu hakuwa anaenda kanisa, akasema, nasi naomba mtoto wangu asizaliwe aone huo msalaba. Toeni huyo jamaa hapo, hata alikuwa anamuita jamaa, toeni, mtoe huyo jamaa kabisa, mtoto wangu asizaliwe aone huyo mtu.
Na kweli usiku huo mtoto alizaliwa. Na baada ya kuzaliwa akapiga simu na akauliza, mtoto wangu yu hali gani? Ambiwa mtoto wako ako sawa, na kwa kweli kama ulivyoomba huyo mtoto hatawahi ona Yesu msulubiwa. Na akasema the better. Ambiwa kwamba you are so selfish, wewe ni mtu uliye na ubinafsi sana, kwa sababu ya maneno yako huyu mtoto amezaliwa akiwa kipofu. Kwa hivyo hata imuona, si uliomba asimuone huyo jamaa, na basi huyo jamaa basi amesema hata yeye huyu mtoto hatamuona. Nani alitaabika? Sala tunaoomba ndio inayoturudia. Sala tunazoziomba, ombea, tuombe upendo wa kweli, ndugu zangu. Ndio tunaambiwa kwamba with all your soul, with all your soul, what do we mean? Tunaambiwa kwamba to love God with all our soul means submitting our entire being to God, kwa sababu kile kitakachobaki baada ya wewe na mimi kuondoka hii dunia ni moyo wetu, hiyo roho ambayo itakuwakilisha mbinguni. It will represent the whole you, the whole me mbele zake Mungu Mwenyezi. Na hii ndiyo ile pumzi ambayo Mungu alipulizia ule udongo ambao alimtayarisha mwanadamu. Kwa hivyo kama hiyo roho ndiyo itakayokuwakilisha wewe na mimi, simwache tujitoe mhanga, tujipeane kwa Mungu ili Mungu aweze kusimama na kila mmoja wetu na tuweze kuenenda kuambatana na mapenzi yake. Mwishowe nataka kumalizia na hilo ambapo tunaambiwa following a great victory, King Cyrus of Persia took as prisoners a noble prince, his wife and their children. When they were brought into the leader's tent to stand before him, Cyrus said to the prince, "What will you give me if I set you free?" Nini utakachonipa kama ninaweza nikakuachilia sasa? Na the prince akasema kwamba I'll give you half of all that I possess. Nitakupa nusu ya kile ambacho ni changu ama utajiri wangu. Baadaye akamuuliza, and what will you give me if I release your children? Na nikaachilia watoto wako, nini utakachonipa? Na akasema kwamba Your Majesty, I'll give you all that I possess. Ukiachilia watoto nitakupa kila kitu ambacho niko nacho kama utajiri wangu. So the king questioned him further, but what will you give me if I set your wife at liberty? Na nikaachilia mke wako. Looking at the one he loved so dearly, the prince replied without hesitation, "If you will restore my wife to freedom, I will give you my life." Ukiachilia mke wangu, nitakupa maisha yangu. Cyrus was so moved by his devotion that he released the entire family without asking recompense. Alivutiwa na hilo na akaweza kuachilia familia yote. Kama anaweza kutoa maisha yake kwa ajili ya mke wake, kama anaweza kutoa mali yake yote kwa ajili ya watoto wake, na kama anaweza toa nusu ya utajiri wake kwa ajili ya maisha yake, tunaona ni nani aliyemdhamini sana. Na tuambiwa kwamba that evening the prince said to his wife, "Did you not think Cyrus a very handsome man?" Haukufikiria kwamba Cyrus alikuwa ni mwanaume mzuri sana?
Bibi akasema, "I did not notice. I never noticed him," she answered. "Why, my dear, where were your eyes?" exclaimed her husband. She replied, "I had eyes only for the one who said he would lay down his life for me." Macho yangu sikuyatoa kwa yule aliyesema kwamba anaweza toa maisha yake kwa ajili yangu mimi. You look at that cross.